Wakati wa kazi yangu inalipa. Yapo mingi ambayo nataka kuongelea kuhusu kazi. Jamani, kazi yangu inalipa. Je, kazi ambayo unafanya inakulipa vipi? Najua wapo wengi ambao wanafanya kazi, lakini kuna situations ambazo zinaweza kuwafanya pale kazi unapata, pengine kama ni biashara umeanza, biashara yako inakuendea ndivyo sivyo. Kwa sababu gani? Unaleta roho ya udugu, roho ya imani kwenye kazi yako. Jamani, hiyo si swala zuri pale, kwa sababu ukiangalia, ukiendekeza sana roho ya imani, roho ya udugu pale vile, ama ukiona ile roho ya kuwa una huruma sana kwenye biashara, ndugu yangu, utajipata ni mwenye kufilisika, kwa sababu yule aliye karibu yako ndugu yangu, yeye ndo mwenye kukufanya pale, ama yeye ndo anaweza kuwa sababu kubwa kufanya wewe kuacha ile kazi ama kuacha ile biashara ambayo unaifanya, kwa sababu utakuwa umefilisika. Nikiongelea swala hilo, mimi naongelea kuhusu wale ambao mnapenda kukopesha sana. Sio vibaya ndugu yangu, sio vibaya kukopesha, lakini ukiangalia wewe kwa siku, yani wewe unakaa yule mwanabiashara ambaye ama yule mtu ambaye unafanya kazi ambayo uko radhi, kama pengine umesema ni biashara pengine dukani pale, yani wewe haja yako tu ni vile vitu vione vimeisha. Ama pengine mimi naongelea na yule mwanabiashara mdogo mdogo wa mboga pale dukani, yule pia wa viazi, unakanga viazi pale ndugu yangu, viazi vimeisha, lakini mwisho wa siku pesa huna kwa sababu umekopesha. Si vibaya kukopesha, lakini mimi nasema kuwa na limit bana. Kwa siku wewe sema mimi nikikopesha kama shilingi 500, hiyo imetosha ndugu yangu. Lakini wewe uko pale dukani, uko pale unauza viazi vyako, uko pale unauza mboga ndugu yangu, unakopesha, tunasema vitu zinaenda pale za kukopa zinaenda zaidi ya ile faida ambayo umepokea siku hiyo ambayo umefanya kazi pale. Mimi naona sio swala zuri. Kopa na wewe pia unayekopa ndugu yangu, usiharibu biashara ya mwenzako. Kumbuka anapokukopesha ni kwa amekuamini, na usiporegesha ile pesa ndugu yangu, ule mtaji wake utazidi kuzorota ama utazidi kushuka. Mimi leo nasema na nyinyi ambao mnapenda kukopa, sio vibaya kukopa, kwa sababu hakuna mtu ambaye hajakopa. Lazima utakuwa na deni mahali. Lakini pia ndugu yangu, ukikopa jua kuwa kuna kulipa. Alafu wewe ndugu yangu pia umekopesha mtu leo hajakulipa, kesho pia amekuja pale pale na ile roho ya imani, wanangu hawajakula nini nini pale, basi unajua mimi nimekuja, pengine ni mwanaume, mimi nimekuja naenda zangu nyumbani sina hivi, nipe kesho nitakupa. Ya jana hajalipa kumbuka, alafu wewe unaambiwa tu kesho nitakupa. Ndugu yangu, wewe fikiria ile biashara yako, usiwe mtu ambaye una roho ya imani. Sawa, imani ipo, lakini angalia, je, ile biashara yako ukiendelea kufanya mambo kama yale itakuwa vipi? So mimi naongea na nyinyi pale mnaofanya biashara ndogo ndogo, ndugu yangu, usikopwe kiasi cha kuwa waona kabisa huyu mtu hawezi kulipa. Kama hakuweza kukulipa shilingi 50, pengine alikuja akachukua vitu vya shilingi 50, hakuweza kukulipa, imefika shilingi 1000, waona ataitoa wapi? Alafu ukiangalia hao hao wakopaji, mimi narudi kwenu bana. Najua ni sisi tuko hapa hapa ndani, tuko kule nje, lakini unapata vipi? Unakopa ndugu yangu, imefikia time sasa unadaiwa pale dukani, pengine unadaiwa shilingi 1000, unakimbia lile duka, unaanza duka nyingine. Alafu kule duka nyingine pia utaanza kununua nunua ile ya kuzoea ndugu yangu. Akisha kuzoea unamkopa na unamtoroka vile vile. Hiyo sio vizuri. Tunarudisha kazi za watu nyuma. Na hiyo ndo kazi yangu inalipa msikilizaji, kwa naongea na nyinyi wana biashara mnaopenda kukopesha sana, na wale watu ambao mnanunua pia pale dukani, ama wale wanunuzi ambao mnapenda kukopa sana, hiyo sio vizuri. Ndio maana biashara za watu sana sana zinaweza kuzorota. Unakopa mpaka njugu ya 10 hata kama na hiyo ndo kazi yangu inalipa msikilizaji, ndani ya hashtag Mishe Mishe. Tutakuwa tunaongelea kazi hiyo. Kwa hiyo wale ambao mna kazi bana, mna biashara zenu pale mnafanya kazi za kujiajiri, tafadhali hebu kuweni makini, kwa sababu kumbuka yule mtu ambaye unaishi naye, kuna mtu ambaye unaishi naye na kukopa pale na hakutakii mema ndugu yangu. Utakopa mpaka anakwambia atashindwa tu kuchukua pale mahali ambako unakaa, lakini pia ingekuwa anaweza angekuja akakukopa mpaka kile kibanda chako pale. Sio kuwa makini na biashara yako, uangalie jinsi gani biashara zako zitakavyokuwa zinakulipa vyema ukishaachana na masuala ya kukopesha watu wasiokuwa waaminifu. Hiyo ndio kazi yangu inalipa msikilizaji siku ya leo. Tutakuwa ni wenye kupata budhan. Tukisharudi basi tutakuwa ni wenye kuingia na masuala ya happy birthday wish. Sasa hivi.